يا رب احنا طمعانين في رحمتك، عايشين يا رب في حولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي، بس الشيطان خلانا ننسى سكتك. يا رب نجينا من النار والعذاب، واسترنا يا ستر في يوم عرض الحساب، واحميني بيك على الصراط المستقيم، واجعل يمنا تروح يا ربي للكتاب. ملناش يا رب غيرك انت في الوجود، وعلى المعاصي والذنوب خايفين نموت، رافعين ايدينا لك وطالبين السماح، وانت حي لا يموت.
Hebu acha kwanza. Kaa kwanza tuongee pamoja. Mke wangu, naona siku imewadia. Najua leo ndio siku yangu ya safari. Na kawaida ya safari yangu huwa ni safari ndefu sana. Zinakuwa za muda mrefu, wakati mwingine miezi miwili, mwezi, kulingana na shughuli zangu. Na mimi ninapoondoka, wewe ndio unabaki kuwa mlinzi wa familia yetu. Sasa mwezi ni muda mrefu mno, kuna mambo mawili matatu inabidi unisikilize. Jambo la kwanza kabisa kuhusiana na watoto wetu. Hii ni likizo, lakini inakaribia kuisha. Hakikisha sana watoto wanakwenda shule. Usije ukalisahau jambo hilo. Usicheze kabisa na swala la elimu. Na mimi nakuamini katika hilo. Na jambo la pili ni kuhusiana na miradi yetu. Yote hii iko chini yako. Na nyumba hii wakija wadogo zangu kama unavyowajua, basi pia hakikisha chochote utakachokueleza kwanza kitafakari, ukipime, ukiangalie. Ukiona ni jambo lisilofaa basi usikubali kulifanya, na ukiona ni jambo linalofaa lifanye, na ukiona ni jambo zito zaidi basi nipigie simu, mimi nitatoa maamuzi. Lakini jambo lingine pia linahusiana na ibada, usije ukasahau ibada.
Siwezi kuacha kufanya ibada katika maisha yangu. Kwani bila Mungu kuna linalowezekana.
Ndio wale mafunzo sana na walao. Ndio. Sasa mamake ndio nataka mimi na kina Lukman.
Naona wako naona watakuwa tayari. Shemeji.
Oh.
Ah, hebu tulieni bwana.
Naongea sasa niwaletee zawadi gani? Baskeli. Baskeli tu. Hamna kingine unachotaka. Na wewe mama ndoli. Nitakuletea zawadi nzuri hata mtaani mzima watoto wote hawana. Sawa.
Kaka, na mimi kunapokwenda usinisahau.
Usiwe na wasiwasi Lukman. Hilo tena ya msingi masomo.
Tabia. Vipi? Eh?
Mdogo, mdogo,
Hmm? Ba mdogo kafanyaje?
mdogo Machahe,
Kafanya nini ndio?
Machahe ananikimbiza na panga. Mdogo
Anapanga. Basi lala, hiyo itakuwa ni ndoto tu umeota.
ananikimbiza na panga,
Ndiyo, ndoto tu umeota mama, lala.
ananikimbiza na panga.
Ndiyo, ni ndoto tu. Nafikiri yuko wapi ba mdogo hapa? Utakuwa umeota tu mama, eh? Aji tena, hiyo umeota tu.
Naogopa.
Aji.
Tulale wote, mimi naogopa.
Basi twende tukalale.
Shemeji. Naona sasa sawa. Sasa shemeji, mimi nataka kwenda. Kuhusu ile swala nilikueleza, mbona hujajibu chochote?
Akishemeji.
Ndio.
Nakumbuka wiki iliyopita nimekupa milioni 2.
Shemeji, nimekwambia nimepata matatizo. Ile pesa ulionipa imekwisha, naomba niongeze milioni 3.
Ninaona bora tu msubiri kaka.
Hilo swala ingekuwa kumsubiri kaka, mimi singemsubiri. Ndio maana nimekufuata wewe. Mambo yote kaka amekuachia wewe shemeji.
Ndiyo, lakini mimi nimeshaishiwa pesa.
Haya yote ameyataka kaka. Leo kama angeniachia mimi kusingekuwa na matatizo kama haya, mimi nije kunyenyekea wewe shemeji.
Wiki hii tu atarudi.
Swala hili linahitaji leo shemeji. Mimi naomba unipatie milioni 3. Kwani milioni 3 ni nyingi shemeji? Lakini haya yote ameyataka kaka. Leo kama angeniachia mimi, leo nisingekuja kunyenyekea miguuni mwako. Sawa, mimi acha niondoke.
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Tunaomba radhi kwa kukatisha burudani hii ya kasida kutokana na habari zilizotufikia hivi punde ya ajali ya ndege iliyoanguka katika misitu ya Istiqama na kusababisha vifo vya watu wote waliokuwemo ndani yake. Limeanguka kilomita chache baada ya kuacha jiji la Dar es Salaam. Waliogundulika haraka kuwemo katika ajali hiyo ni wafanya biashara mashuhuri jijini Dar es Salaam, ikiwemo Bwana Mahmudi Mohamed, Sadi Suleiman, Alsahafu Sadi Jumaa, Mtobela Mulebe na wengineo wengi. Albayana inawapa pole kwa kila aliyeguswa na ajali hiyo.
Halo shemeji. Sasa hivi nilikuwa naangalia Albayana television. Umetangaza ndege aliyepanda kakako amepata ajali. Imepata ajali. Inasemekana katika waliokufa naye mmoja. Shemeji.
Karibu.
Haya, asante.
Kaka,
Naam.
mbona mimi sielewi?
Uelewi vipi? Yaani chakula ukitumia kula hii ndio bili yake.
Kaka, samahani. Mimi nilikuwa sina pesa ya kulipia.
Unasemaje?
Nilikuwa sina pesa ya kulipia.
Wewe vipi? Ina maana ulipokuja kula hapa ulidhania kwamba ni hoteli ya bure?
Hapana.
Ila
Nilikuwa sina pesa ya kulipia na nimekuja kwa ajili ya kujikidhi njaa tu.
Na ndio maana unakuja humu wote una njaa. Kwa hiyo unakuambia kwamba una pesa, sisi hatukuelewi. Wewe vipi?
Kisha kuomba, kama ningekuwa nao mimi ningelipa, lakini nilikuwa sina namna yote ya kujinusuru zaidi ya hivi.
Sikiza ndugu yangu, sisi hapa tuko katika biashara, ushafahamu? Tunafanya biashara. Sasa hili swala la kwanza kurudishana mshana, wateja wengi unaona hao wote wanatakiwa kuhudumiwa. Tupe pesa tukalipe pale. Sasa unataka kutetea mada nyingine, mada gani unatetea?
Lakini ndugu yangu, kama ningekwambia kabla sijala usingenielewa wewe.
Hebu subiri. Boss, ndio mmoja.
Na nini tena?
Rafiki yangu.
Vipi?
Sikilize.
Marahaba bwana.
Nipa sadaka mzee, mimi nilikuwa sina pesa ya kulipia.
Kwa hiyo
Nilikuwa kwa sababu ya njaa tu.
ina maana ule bui hapa kwenye hitima tatizo.
Hapana. Njaa tu, na ningekwambia kabla usingeweza
Huyu mwizi.
Wewe ni mwizi,
kunielewa.
Huyu mwizi.
wewe ni mwizi.
Hapana mzee wangu, sio mwizi.
Huyu mwizi tupeleke polisi bwana.
Wewe mwizi unataka
Tupeleke polisi. Apeleke polisi mwizi. Ngojeni kwanza, ngoja. Wewe kula chakula cha watu, hutaki kulipa, unategemea nini?
Hapana mzee, nilikuwa pesa sina.
Basi wewe mwizi. Huyu mwizi.
Hapana mzee wangu, sio mwizi.
Huyu mwizi.
Unataka kukata nini? Unataka nini? Unataka nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unaitwa nani?
Musa.
Dini gani?
Musa.
Apelekwe kwenye mahakama kazi.
Hapana mzee wangu.
Huyu apeleke katika mahakama ya kazi.
Usipeke nataka mkono.
Apelekwe kwenye mahakama kazi.
Apeleke.
Maana leo ndio mwisho kama nilivyokueleza. Cha msingi hizi mali na huyu binti abaki katika nyumba hii. Lengo la kukuita mjomba wewe uweze kunisaidia, hizi mali zibaki ndani ya nyumba hii.
Ndio.
Yule mwanamke lazima tumrithi sisi.
Sawa sawa mjomba.
Kwa hiyo nakuomba mjomba usimamie, mimi ni mrithi yule mwanamke.
Ndio mjomba, kija kikataje?
Hawezi kukataa mbele yako mjomba. Hiyo ndio taratibu ya mila. Akikataa ndio sababu ya kumfukuza katika nyumba hii. Ataondoka yeye, mali ataziacha.
Basi niacheni nijua kufanya.
Sawa.
Sawa.
Haina. Okay.
Jamani, nimewaiteni hapa kwa ajili ya kikao. Na kikao chenyewe ni lengo moja tu, ni kuhusu mila desturi na kuhusu mali za alizoacha marehemu mpwa wangu. Lakini kutokana na mila zetu na desturi, mali zote lazima zirisiwe na mdogo wake. Lakini kabla sijazungumza lolote, lengo langu mimi hapa mkuu wangu kubaki hapa, na kibaki hapa kwa sasa hivi mmewe atakuwa mjomba hapa.
Sawa mjomba. Hilo halina tatizo. Ni jambo zuri. Ili tuendelee kulea watoto.
Kwa maana hiyo, kuanzia sasa leo hii ninavyozungumza, mjomba utakuwa mke wa mjomba.
Kwa leo utatunza mali hizi na mke wangu.
Haiwezekani.
Nini tena?
Siko tayari kurithiwa. Kinachorithiwa ni mali na sio mke.
Hivi wewe mjomba, huyu atambue hata wewe ni mali ya familia yetu.
Sasa ni mali
Siwezi.
Hivi unathubutu kumbishia mjomba na kudharau mila zetu?
Nimesema siko tayari kurithiwa. Siwezi. Siwezi shemeji. Mila hazina nafasi.
Mjomba, huyu hana haki basi ya kukaa ndani ya nyumba hii, na atakuwa amepoteza mali zote. Aondoke ndani ya nyumba hii mjomba,
utakubali kuruhusiwa au utoke?
Sikubali kurithiwa.
Basi toka.
ondoka. Watoto unawaacha hapa.
Unasikia?
Watoto nitawaacha. Sio kwenu.
Ondoka.
Na ni jukumu lenu kuwatunza.
Ondoka.
Sawa, mimi naondoka. Sawa, mimi naondoka.
Ondoka.
Kama
Sawa, ni bora niondoke nikapate tabu kuliko ni kujidhalilisha.
Sema ondoka.
Kufanya kitu nisichokipenda katika maisha yangu.
Toka.
Sawa, mimi naondoka.
Umekataa kuruhusiwa na huna chako hapa.
Sawa, mimi naondoka mjomba.
Toka.
Niache mimi naondoka.
Ruka, ruka.
Niache mimi naondoka.
kama mama watoto ndani. Wasirudi tena wa mjomba. Naam.
Mjomba, kuanzia leo Nila amekataa kurithiwa, basi hana chake tena. Usiwe na huruma.
Hilo nimesikia. Hilo nimesikia mjomba. Talizingatia. Watu wamekaa sana katika nyumba.
Chezea akili zetu.
Waalaikum salaam. Naam.
Kuna vijana nje kidogo wana shida na wewe.
Oh, waambiwa ingie. Ndio. Karibu sana bwana. Ndio, una habari gani?
Bwana, nimemleta huyu. Huyu ni mwizi. Kaja hotelini kwangu kala, kahudumiwa chakula kala, lakini hatimaye kakataa kulipa. Anadai hana hela. Huyu ni mwizi tu huyu. Kwa hiyo nimemleta hapa ili akatwe mkono.
Sasa si ungekwenda polisi.
Lakini huyu ni Muislamu na hii ni mahakama ya Kiislamu. Kwa hiyo nimeonelea nimlete hapa kwenye mahakama ya Kiislamu ili akatwe mkono.
Sasa unajua umeshindwa kufahamu ndugu yangu. Mahakama ya Kadhi inashughulikia baadhi tu ya mambo ya Waislamu hapa nchini kama vile mirathi, mambo ya ndoa na talaka zinazotolewa katika mazingira ya utatanishi. Haishughulikii mambo yote. Jambo hilo uliolileta hilo hapa si mahala pake. Kesi kama hii hapa, hii ni kesi ya jinai. Hii inabidi ipelekwe katika mahakama za serikali hizi. Kweli mahakama ya Kiislamu, na huyu ni Muislamu na amefanya makosa. Umenielewa? Lakini hii ni kesi ya jinai ambayo ina mahakama zake hizi ambazo za serikali. Kwa hiyo inatakiwa apelekwe mahakamani katika mahakama hizo ambazo za serikali. Sisi hapa tunashughulikia mambo hayo ndio kueleza. Unaona eh? Lakini nakushauri tu kama Muislamu, wewe kwani habari hii ni kweli?
Ndio mzee.
Sasa kwa nini ulifanya namna hiyo?
Kwa sababu ya njaa tu.
Sasa njaa ndio basi unavamia tu hotelini kwa mtu bila kulipa na kula. Uliwaomba? Kwa nini ufanye hivyo? Nadhani ungeanza kuanza kuwaomba uone pengine labda nikusaidie. Mheshimiwa, nafikiri huyu kijana anavyoonyesha inaweza kuwa kweli hali kama hiyo ya njaa. Umeelewa? Na mimi kama Muislamu mwenzangu napenda kukunasihi kwamba huyu hana hata dalili ya uwizi. Inawezekana tu hiyo hiyo njaa tu. Mimi nakushauri kwamba huyu msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ingawa lengo lako lilikuwa kulileta hapa kwa ajili ya kesi na hapa mahala si pake kama nilivyokuambia. Msamehe kijana mwenzako. Huyu itakuwa ni hiyo hiyo njaa. Wewe una shughuli gani hapa Dar es Salaam? Huna kazi?
Sina kazi mzee wangu.
Kwa nini? Una ujuzi gani unafanya?
Marehemu babangu alifundisha tu kushona viatu.
Sasa kwa nini hushoni?
Sina msingi wa kuanzia kwa sababu inahitaji nipate nyuzi, soli na vitu vya kushonea.
Umenielewa bwana? Sijui unasemaje?
Nimemsamehe. Na naahidi kumsaidia 100,000.
Sababu hata wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kuna mtu mmoja alikutwa na kesi ya uwizi na alichoiba ilikuwa ni mkate. Sasa Umar akasema kwamba huyu hapa si mwizi, ilikuwa njaa tu imemfikisha hapa. Ingawa sio halali kwamba mtu akiwa na njaa afanye hivyo, lakini wakati mwingine inatokea hali ikambana mtu ikamfikisha kufanya namna. Kwa hiyo kiubinadamu Umar bin Khattab akaamuru kwamba huyu asaidiwe tu, pengine angeweza kujishughulisha akajitafutia riziki yake halali. Kwa hiyo ni vizuri na wewe vile vile kijana huyu, kama una chochote cha kumsaidia ungemsaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili kumuokoa maisha yake. Hii ni njaa tu. Lakini kitendo ulichokifanya bado ni kosa. Huwezi ukaenda sehemu ya mtu na biashara yake, kwani ungeenda tu ukawaomba, so ungeweza kukusaidia tu pengine.
Okay. Kwa mazungumzo yako nafikiri kumsaidia. Nitamsaidia 100,000.
Nzuri sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Latifa, mbona umeshuka sana katika masomo ya dini? Unafanya uzembe darasani? Wazazi wako wanatupa pesa kwa ajili ya kukusomesha. Jitahidi sana katika kuzingatia masomo. Aya, kanitie Rabia.
Mwalimu
Wa alaikum salam. Rabia, ni miezi mitatu sasa tangu mamako aje hapa shule na atoe ahadi kwamba angeweza kuleta pesa za ada haraka iwezekanavyo, lakini imekuwa kimya mpaka leo. Kimsingi shule kama shule imekaa na kuamua kuwasimamisha wote ambao wanakuwa na matatizo katika ulipaji wa ada.
Mwalimu, mamangu sasa hivi hali yake mbaya, hana pesa, hana kazi. Basi mwachie hata siku mbili tatu, hata wiki moja pate kusoma.
Chukua barua hii mpelekee mama.
Mama hana hela.
Rabia, kukupa barua hii sio mwisho wa kusoma. Unaweza ukachukua barua hii na ukampelekea mama na bado ukaendelea kusoma. Kwani hii ni shule kama shule ina utaratibu wake. Bodi ndio iliyoamua mambo haya, sio mimi. Napenda sana uendelee kusoma, lakini sina jinsi.
Mwalimu, kwa hiyo mimi ndo sisomi tena.
Rabia, kukupa barua hii sio mwisho wa kusoma.
Wa alaikum salam. Wewe Ayubu. Hebu njoo hapa. Unatoka wapi sasa hivi?
Nataka kucheza.
Yaani kucheza kumbuke hata muda wa kula.
Mama, sina vile narudi.
Karibu mwanangu. Hivi kwa nini unakuwa na tabia za ajabu? Kwa nini unakuwa mwizi? Nakuuliza wewe, kwa nini unakuwa mwizi?
Mama, sio mwizi.
Sio mwizi. Nimeshapokea kesi zaidi ya 3 4. Kwa sababu nasikia wewe mwizi uko mtaani. Alafu wewe unasema sio mwizi, wanakusingizia. Ina maana watu wote wewe hawakupendi.
Mama, sasa nataka wewe. Toka niliposimamisha shule kwa kisa la ada, ulisema utaenda kulipa, lakini mpaka sasa hivi hujaenda kulipa.
Pumbavu wewe. Yaani wewe mimi kukosa kulipa ada ndio kunakufanyisha wewe mpaka uwe mwizi. Tunakuuliza wewe. Sasa ninachokwambia, mwanzo na mwisho sitaki kusikia kesi hapa Ayubu mwizi. Na ukirudia tena nitakushika na nitakupeleka polisi kwa mikono yangu mwenyewe, umesikia? Kachukua chakula uko ule.
Utane mida hii. Mimi ndo natoka nyumbani. Hakuna tatizo. Baada ya dakika kadhaa nitakuwa nimewasili hapa. Okay. Hamna tatizo. Baada ya muda mchache nitakuwa nimewasili hapa. Hamna taabu jioni. Na unataka nini ndani ya nyumba hii?
Shemeji, nimekuja na matatizo kuhusu watoto.
Nani kakufungulia geti?
Nimekuta mlango uko
No, yaani nyumba hii mlango mmoja ukai wapi? Huyo mlinzi yuko wapi? Okay, unafanya nini ndani ya nyumba hii?
Watoto wamefukuzwa shule ada.
No. Hao ni watoto wako wewe, mimi hawanihusu. Ungekuwa wananihusu, ungekubali kurithiwa ndani ya nyumba hii. Ungekuwa mke wa nyumba hii. Lakini ulikataa na kuamua kuondoka. Leo unarudi eti naomba utoke.
Hapana shemeji, naomba unisaidie.
Toka. Okay, utaki. Subiri.
Hakikisha sana watoto wanakwenda shule, usije ukalisahau jambo hilo. Usicheze kabisa na swala la elimu, na mimi nakuamini katika hilo. Na jambo la pili ni kuhusiana na miradi yetu yote, hii iko chini yako, na nyumba hii wakija wadogo zangu kama unavyowajua, basi pia hakikisha chochote atakachokueleza kwanza kitafakari, ukipime, ukiangalie. Ukiona ni jambo lisilofaa basi usikubali kulifanya, na ukiona ni jambo linalofaa lifanye, na ukiona ni jambo zito zaidi basi nipigie simu, mimi nitatoa maamuzi. Lakini jambo lingine pia nahusiana na ibada, usije ukasahau ibada.
Siwezi kuacha kufanya ibada katika maisha yangu.
Na kuhusiana na swala
Kwani bila Mungu kuna linalowezekana.
Naambieni sasa, niwaletee zawadi gani? Baskeli, baskeli tu, hamna kingine unachotaka. Na wewe mama, mdoli. Mdoli zawadi mbaya, eh? Mdoli haipendezi. Subiri, kuna zawadi nzuri nitakuletea kuliko mdoli. Eh? Dini yetu haipendi mdoli, eh? Sawa mama, eh? Nitakuletea zawadi nzuri hata mtaani mzima watoto wote hawana. Sawa mama?
Rabia. Rabia. Nini mama? Tumbo inauma? Pole. Sana basi nikatafute dawa eh. Ayubu. Ayubu.
Naam mama.
Mimi natoka hapa. Ukae na mdogo wako. Sauli wako nisikukute hapa.
Nisitoki mama. Usichelewe sasa mama.
Rabia. Nakuja mama.
Pole.
Asalamu alaykum shemeji.
Hivi wewe mwanamke, kwa kitu gani ili upate kunielewa?
Nimekuja, Rabia ni mgonjwa.
Mambo ya Rabia yanihusu mimi. Wewe si umekataa kuishi ndani ya nyumba hii na nilishakufukuza mara ya kwanza, bado unarudi tena.
Hata kama lakini sina pa kwenda zaidi ya hapa.
No,
Kumbuka wale watoto ni wa kwako. Na sina pa kwenda zaidi ya hapa.
sina watoto mimi. Au watoto wangelikuwa wangu, usingelikataa wabaki ndani ya nyumba hii. Wewe namna gani mwanamke?
Kuna nini?
Ah, mke wangu, usijali, ni mambo ya kawaida. Huyu ni mwanamke amekuja hapa omba omba, amekuja.
Omba
Ndiyo mke wangu.
Nyumba.
Ndio.
Mbona sikuelewi?
Sikiliza mke wangu, lakini usijali. Ni mambo ya kawaida. Tuendelee. Twende mke wangu.
Mama, mimi nimekuelewa. Nafikiri ni mara ya tano sasa hivi nakuiteni katika ofisi yangu hapa. Sawa? Hii ndoa tunaweza tukaibatilisha, tukaivunja tuseme.
Mama! Mama! Soma hii.
Umpata?
Mpaka msikitini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni imamu mkuu wa Masjid Taqwa hapa Dar es Salaam. Nimepokea maelezo yako kutoka kwa kijana wako Ayub juu ya maisha ya dhiki mnayoishi yaliyosababishwa na mgogoro wa mirathi katika familia yako. Ushauri wetu baada ya kupokea maelezo hayo kwa kina kutoka kwa mwanao, katika nchi yetu hivi sasa kuna mahakama ya Chief Kadhi, na kushauri hili jambo ulipeleke haraka katika mahakama ya Kadhi, na tuna imani insha Allah, kwa imani tuliyokuwa nayo kwenye mahakama hiyo, tatizo lenu litatatuliwa. Billahi tawfik, assalamu alaikum. Poleni kwa yote.
Umesema kwa nani barua?
Sasa msikitini.
Mama, kwani kuna nini?
Mwanangu, hii inaweza ikawa ni faraja kwetu na tukaishi kama maisha tulikuwa tunaishi zamani. Kwa uwezo wa Allah.
Karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali? Unaitwa nani?
Naitwa Asnat Saidi.
Naitwa Saidi. Tukusaidie nini si?
Pia nina matatizo ya kifamilia. Mimi nilikuwa na mume wangu na tumebahatika kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Lakini ikaja ikatokea ajali mbaya ya ndege na mume wangu akawa amefariki. Baada ya mume wangu kufariki, wakalazimisha kuwa nirithiwe ili niendelee kubaki pale nyumbani. Kwa kweli sikuridhika kitendo kile, na ndipo akaamua kunifukuza mimi na watoto wangu, na hatujapata kitu chochote mimi na watoto wangu. Mali zote wamezizuia wao, na tunaishi katika maisha ya tabu sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kwenye ofisi hizi ili iweze kunisaidia. Na wakati mwingine watoto wanapokuwa na matatizo, nikienda kuomba msaada sisaidiwi. Watoto wote wako nyumbani, nimeshindwa kulipa ada za masomo shuleni, watoto wakiumwa sina uwezo, nakwenda kuomba msaada wanashindwa kunisaidia. Kwa hiyo ni tegemeo langu kubwa ni kuja katika ofisi hizi ili mniweze kunisaidia, huenda na mimi nikapata haki yangu na watoto wangu. Nahitaji huruma yenu.
Dasnati,
Naam.
tumelisikia swala lako na insha Allah tutalipeleka kwa kadhi bila wasiwasi wowote, na wataitwa wahusika wote. Maswala insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yataisha tu.
Kaka, unafahamu kwamba kaka yetu amefariki, alafu wewe na mjomba mmechukua jukumu la kumfukuza shemeji na watoto. Kwa nini mmechukua mali kiholela hivi bila kufikiria kama marehemu kaka ameacha mke na watoto?
Ndugu wangu, unajua wewe bado mdogo sana na taratibu za mila yetu wewe bado hujazijua. Huo ndio utaratibu wa mila yetu, kabila letu ndio mfumo wake namna hii. Ikiwa kaka yangu amefariki, basi mimi namrithi, mwanamke alifuatia.
Kaka, mamila gani hayo? Mamila potofu yashapitwa na wakati. Yaani nyinyi mnakaa mnaamua mamila yenu hapa, mmemfukuza shemeji na watoto wake, mnategemea ataenda kuishi wapi sasa?
Iwapo utadharau mila na taratibu za kabila letu, utaishi katika hali ngumu sana katika hii jamii.
Kaka, mimi sikubaliani kabisa na hilo swala. Mmefukuza shemeji, anakuja hapa, anakuja anaomba msaada, hamumsaidii. Watoto wanaumwa, wamefukuzwa ada huko.
Lukman, Mimi ningekuwa sina huruma, nisingeweza kukusomesha wewe. Mimi ninakusomesha wewe, unasema leo sina huruma.
Kaka una huruma gani? Kaka una huruma wewe. Mimi nitahakikisha shemeji anapata mali zake zote na anarudi katika nyumba yake.
Lukman, sihitaji tena kusikia habari hizo.
Haiwezekani mumdhulumu hivi.
Naomba uishie hapo hapo. Sihitaji tena kusikia hayo maneno. Wewe utafanya kitu gani?
Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamin, kunu qawamina lillah, kuweni wasimamizi wa Mwenyezi Mungu, shuhadaa bilqisti, mkitoa ushahidi kwa uadilifu, wala isiwapelekeeni chuki za watu, ala alla ta'dilu, kutofanya uadilifu. Sadaqallahu alazim. Mheshimiwa Kadhi, shauri lililokuwa mbele yetu ni shauri la mirathi lenye nambari SM /3 lenye kumhusu Bwana Machahe Kalenge Kinyogoli na Bibi Hasanati Said Madenge.
Alhamdulillahi alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu, shauri lililopo hapa mbele yangu ni shauri lenye namba SM 003 la mwezi Shabani mwaka jana, ambao linamuhusu Bi Hasanati binti Saidi Madenge. Shauri hili ni la mirathi ambapo anamlalamikia shemeji yake Bwana Mwachae Kalenge Kinyogoli. Hii ni kesi ya mirathi ambayo inamuhusu mume wake huyu Bi Hasanati, ambapo amekufa na ameacha mali yenye thamani ya shilingi milioni 260. Bi Hasanati binti Saidi Madenge, hebu naomba tuelezee ilivyokuwa.
Mimi niliolewa na mume wangu na tumebahatika kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mume wangu ametangulia mbele ya haki. Na baada ya mume wangu tu alipofariki, ndugu zake mume wangu waliitisha kikao na kunilazimisha mimi nirithiwe pale katika familia yao. Na mimi nikakataa kwa sababu hichi kitendo ni kinyume kabisa na taratibu za dini yetu. Baada ya kukataa kurithiwa, wakanifukuza pale kwao, mimi na watoto wangu wote wawili. Sawa, mimi nikaondoka. Lakini baada ya kuondoka nikawa naishi maisha ya tabu sana. Pindi nitakapokuwa na matatizo kuhusu watoto, nilijaribu kwenda kuomba msaada kwa shemeji yangu, lakini alishindwa kunisaidia. Na ndio maana nimeona bora nije katika mahakama hii ili nipate haki zangu. Ndio hayo Mheshimiwa Kadhi.
Bwana Mwachae Kalenge Kinyogoli, nafikiri umemsikia Bi Hasanati anakulalamikia kwamba baada ya kifo cha mume wake wewe ulichukua jukumu moja kwa moja la kuamua kugawa mali ya marehemu mume wake na kumuondoa moja kwa moja katika mirathi kinyume cha sheria ya Mwenyezi Mungu. Unakubali jambo hilo?
Mheshimiwa Kadhi, maneno aliyosema huyu binti si ya kweli, kwa sababu sisi hatujamfukuza, bali baada ya kukataa suala la kurithiwa, ndio aliamua kuondoka, na tulijaribu kumsihi ili aweze kubaki katika nyumba yetu awe mke wangu, lakini alikataa. Kwa kuwa amedharau swala la mila, akaamua kuondoka. Kwa hivi ndio hali halisi jinsi ilivyo, na wala hajadhulumiwa na hana haki pale kimsingi, kwa sababu mali zote nimekabidhiwa mimi kwa taratibu za mila la kabila yetu na mjomba wangu. Kwa hiyo hakuna tatizo juu ya hili. Naona anaisumbua tu mahakama yako kutaka kukusumbua Mheshimiwa Kadhi. Asante.
Bi Hasanati, una swali la kumuuliza Bwana Mwachae Kalenge?
Kwa kuwa wamethibitisha mbele ya mahakama yako kuwa mimi ni mke halali wa ndugu yao na tumefunga ndoa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo sina swali tena la kumuuliza.
Bwana Machai Kalenge Kinyogoli, nafikiri umemsikia Bi Hasanati. Unayo maswali ya kumuuliza?
Mheshimiwa Kadhi, huyu alitakiwa arithiwe, ndio utaratibu wa mila zetu, maana hii ni mali yetu. Tulishatoa mahari kwa wazazi wake, akawa ameolewa na kaka yangu. Akifariki kaka yangu anakuwa mke wangu, ili halina shaka. Kwa hiyo hamna habari tena ya kuoa kwetu sisi katika mila.
Bwana Baleke, hebu tuelezee ilikuwaje?
Ndugu hakimu, nimeshangaa kesi hii ilikwisha ishamaliza kimila. Mkwe wangu alikabidhiwa mali zote pamoja na ndio kama mwenyekiti. Yule mwanamke alikuwa ameondoka akakimbia, akasema kwamba hawezi kurithiwa. Baada ya kikao tukampa mali zote ndugu, na kwa sababu yeye ni chini, iko chini ya mali. Sasa nashangaa kikao hiki tena tukuja kuitwa mahakamani hapa, si jibu nini? Lakini wote hamna mtu aliyefukuza, mali zote ziko chini ya mkwe wangu hapa, mpaka leo tunaendelea na nini.
Bwana Lukmani, hebu tueleze, ielezee mahakama ilikuwaje katika shauri hili.
Mheshimiwa Kadhi, baada ya kufariki kaka yangu, kiliweka kikao cha hitimisho la msiba. Ndugu zangu wakaamua kumrithi, yani shemeji. Shemeji akakataa. Baada ya kukataa akamfukuza. Baada ya kumfukuza shemeji akawa hatujui hata anapoishi, maisha yake yalikuwa ya tabu. Ikafika kipindi akawa anakuja hadi kumuomba msaada kwa kaka. Kaka akawa anamfukuza, maana anamuita omba omba. Na hayo yote sio kama naongea kwa kubahatisha, mimi mwenyewe nilikuwa nashuhudia kwa macho yangu na sikuwa na jinsi ya kumsaidia kwa sababu mimi mwenyewe bado mwanafunzi, sina nguvu ya kumsaidia shemeji yangu.
Bwana Machai, una swali la kumuuliza Lukmani?
Lukmani, hivi unakuja kutoa ushahidi mbele ya mahakama kuisaliti familia yetu? Hivi wewe utambui kama ni mdogo wangu mimi? Yaani wewe unakataa mila na utaratibu, hivi unamdharau mpaka mjomba kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi mbele ya kadhi. Lukmani, mimi sikusomeshi kwa mali hizi. Mdogo wangu, tambua wewe ni mdogo wangu. Huyu mwanamke ni mali yetu kwa mujibu wa taratibu wa sheria.
Hilo sio swali, uliza swali.
Mheshimiwa Kadhi, huyu ni mdogo wangu, hafai kuletwa katika ushahidi hapa. Naomba aondolewe.
Sawa, mimi mdogo wako, lakini ninachoongea hapa ni ukweli na ni haki ya shemeji pamoja na wanaye. Ndiyo sawa, nanisomesha, lakini hizi mali wewe hazikuhusu. Hizi mali ni shemeji na wanaye. Wewe kwa nini umejichukulia tamaa za kurithi mali ambazo si haki yako?
Aha. Vipi bwana? Karibu bwana. Asalamu alaykum. Karibu bwana. Vipi? Kunyoosha, kushona au kurade?
Hapana bwana, mimi ndugu yako.
Nani tena mwenzangu?
Nadhani nitakapokutambulisha utanifahamu.
Nimekuona pale niko nakufananisha, kumbe ndio wewe bwana. Ndio. Ehe, ilikuwaje mpaka ikawa hivi?
Hivi wewe ndio wale ulikuwa kule. Ala. Karibu sana bwana. Sawa bwana.
Nimefurahi sana kukuona.
Nipo bwana hapa, wajua tena tupo katika riski ya kutafuta alitujalia Mwenyezi Mungu. Wajua tena. Karibu sana.
Asante bwana.
Na hii ndio ofisi yako?
Hii ndio ofisi yangu bwana, nipo hapa kwa ajili ya kutafuta riziki aliyopanga Mwenyezi Mungu. Unajua?
Sasa ilikuwaje mpaka uko hapa?
Bwana tokea siku ile ni sio ndefu, kwa sababu bwana, baada ya kwenda katika mahakama ya kadhi kule nikaweza kupewa msingi na mtaji, nikaweza kujiendesha katika biashara zangu, na nipo hapa sasa hivi, sina tatizo bwana.
Kweli nimeamini umuhimu wa mahakama ya kadhi katika nchi yetu ni mkubwa sana. Kwa sababu gani? Siku ile pale hotelini watu walikuwa washajaa, washakuitia mwizi na wangekutoa nje wangekuua wewe.
Na kwa serikali hii ya sasa hivi, siku ile mimi nilikuwa kupelekwa Segerea. Lakini nashukuru niweza kwenda mahakama ya kadhi, kufika pale nikaweza kupewa msingi, na kama nilivyosema naendesha shughuli zangu na sina tatizo lolote. Namshukuru sana Mungu bwana.
Mimi kuna swali nataka nikuulize.
Uliza tu.
Maana kazi pale mtaani kwetu nakaa naye, niko karibu naye. Sasa je, nikikuletea viatu vyake utamtoza shilingi ngapi?
Sasa wewe tena rafiki yangu unauliza kwa kazi hapa, kazi ofisi yake hii bwana. Wewe bwana karibu sana bwana.
Bwana, jina lako linafanana kabisa na mwenyewe ulipo.
Nakwambiaje? Na ofisi yangu, angalia sasa pale.
Bwana, asante kazi.
Karibu sana bwana.
Haya bwana.
Tupo bwana hapa.
Sawa bwana, mimi napita naelekea nyumbani mara moja. Ndio nchi yangu nitakuja kuangalia.
Hamna tatizo bwana, wewe ndugu yangu bwana.
Haya bwana.
Karibu sana bwana.
Inshallah tutaonana.
Haya, karibu sana bwana.
Haya.
Haya. Bwana, huyu bwana ni jamaa yangu sana huyu.
Kweli.
Unajua siku moja tulikuwa katika tukio fulani ambalo nilikuwa na njaa sana. Sasa nimeenda kula bwana, wakaipokea bahati ya kutaka nipiga nini. Huyu bwana mmoja hapo katika watu ambao walikuwa wanashabikia sana huyu. Lakini bwana kwa kushukuru nimepelekwa kwenye mahakama kadhi, lakini sikuweza kama ulivyotarajia watu kwamba eti kwamba mwizi labda atakatwa mkono au nini. Nimeweza kupewa msingi na sasa hivi naweza kufanya biashara zangu.
Baada ya kuwa nimefuatilia ushahidi umeshatolewa na maelezo nimeyasikiliza pande zote mbili, na baada ya kusikiliza ushahidi pamoja na maelezo ya huku na huku, hatimaye leo imefika siku ambayo nitatoa hukumu ya kesi hii. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika hukumu moja kwa moja, lazima kuna mambo ambayo ningependa muyafahamu. Kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu ameshagawa kwamba kila mtu ameshampa haki yake. Na tunapozungumzia mirathi, watu huwa wanadhani kwamba yoyote yule anaweza akaingia tu kwa sababu ni ndugu. Ziko sababu tatu tu zinazofanya mtu arithi. Sababu ya kwanza ni nasabu. Nasabu ni vile mtu anasema huyu marehemu ni kaka yangu, hiyo ni nasabu. Sababu ya pili ambayo mtu inaweza ikamtia katika baraza la mirathi, ndoa, kama Bi Hasanati ambaye leo yuko hapa kwa ajili ya kusimamia mirathi ya mume wake. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili, tunaita nikahun, ndoa. Na sababu ya tatu ambayo inaweza kumtia mtu katika mirathi, walaun. Kwa hiyo sababu ya tatu ni walaun, ambayo kwa sasa hivi haina nafasi tena. Nguzo za kurithi ni tatu. Cha kwanza warithun, mwenye kurithi. Cha pili almauruf, mwenye kurithiwa. Kitu cha tatu ambacho ni nguzo, haqul mawruth, haki ya kurithi kile kitu. Vizuizi vya kumzuia mtu kurithi ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza katlun, kuua. Kitu cha pili riqun, yani utumwa. Kitu cha tatu kinachoweza kumuondosha mtu katika mirathi, khilafu din, kwamba familia hii ni ya Kiislamu lakini mmoja kati yao ameamua kuacha Uislamu, ameritaji, kisha huyu baba yao amefariki, basi hao ndugu wengine watarithi, huyu aliyetoka katika dini atakuwa amejiondoa mwenyewe katika mirathi. Marehemu amefariki na ameacha mali za thamani ya shilingi milioni 260. Nitatoa hukumu kama ifuatavyo. Kwa kuwa marehemu ameacha baba na mama, baba yake mzazi na mama yake mzazi wapo hai. Katika mali hii ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 260, baba atapata 1/6 ya mali zote, pamoja na mama vile vile atapata 1/6. Na kitu cha pili, marehemu ameacha mke. Marehemu ameacha mke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba fa in kana lakum waladun falahunna thumun. Mke atarithi, atapewa pesa taslim shilingi milioni 32 ambazo ni sawasawa na 1/8 ya mali zote. Marehemu ameacha watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwagawia watoto anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ya kwamba mtoto wa kiume yeye atapata sehemu mbili zaidi ya yule mtoto wa kike.
Kwa hiyo katika mali hizi, katika pesa hizi zenye thamani shilingi 141,333,334, na maana mtoto wa kiume atapata shilingi 94,422,222. Kwa hiyo kwa kuwa marehemu ameacha mali, nyumba ikiwemo na gari yenye thamani ya shilingi milioni 200, ya shilingi milioni 50. Ameacha gari yenye thamani ya shilingi milioni 50. Kwa hiyo mtoto wa kiume huyu atachukua gari yenye thamani shilingi milioni 50 pamoja na pesa taslimu 44,222,222. Na vile vile mtoto wa kike yeye atapata pesa taslimu shilingi 47,111,111. Kwa hiyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuhusia, na nafikiri hapo itakuwa ndio mwisho wa mgao huu. Kwa hiyo katika hukumu yangu hii, wewe Bwana Mwachai Kalenge utakabidhi funguo za gari pamoja na hati zote za nyumba kwa mke wa marehemu na dokumenti zote zinazohusiana na mali hizo kama nilivyozigawa. Na wewe Bwana Mwachai Kalenge Kinyogoli pamoja na ndugu yako Bwana Lukman, nyinyi hamna fungu katika mirathi hii, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa marehemu hana mtoto wa kiume, ana mtoto wa kike tu, ina maana mtoto wa kike atachukua nusu ya mali, na baada ya kutoa mafungu kile kinachobaki watachukua ndugu, ikiwa marehemu anao wadogo zake au kaka zake. Kwa hiyo wewe pamoja na ndugu yako mngechukua fungu hilo. Kwa kuwa marehemu ameacha mtoto wa kike na wa kiume, kuwepo kwa mtoto wa kiume kunawakosesheni nyinyi. Kwa hiyo hamna fungu ambalo Mwenyezi Mungu amekugawieni. Kwa hiyo mridhike na hilo, na hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na naomba ufuatiliaji mara moja juu ya mgao huu. Mwisho wa hukumu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka, hukumu tayari imeshatolewa na kaka. Sasa kwa nini unagoma kutoa mali za watu?
Ndugu wangu, hivi kwa akili zako yule mzee anaweza kunishurutisha mimi maisha yangu? Hana uwezo wa kunishurutisha mimi kutoa mali kumpa huyu.
Lakini kaka, sitoe.
Hizi mali ni za kwangu mimi hivi sasa. Baada ya kufa kaka, mali zimekuwa chini yangu. Na huyu angekuwa alikubali tokea mwanzo, singekuwa na matatizo haya.
Lakini shemeji unaona amekuja hapa. Shemeji anateseka, baada ya kuachie mali nao unang'ang'ania kukaa nayo.
Hebu subiri. Mwanaeli, hebu njoo mchukue mtoto mpeleke kwa mama yake. Nenda kwa mama.
Sasa kwa nini unagoma kutoa mali za watu? Wewe umpe uwezo gani?
Kwa sababu uwezo wenyewe hana. Huyu kwa kuwa alishakataa kurithiwa na mimi, hawezi kupata chochote katika nyumba hii bwana.
Sasa kaka, utamrithi vipi shemeji wakati hata mila hata katika dini hairuhusu? Wewe utamrithi vipi?
Okay. Sasa kama hawezi kurithiwa, basi na mali hazimuhusu. Yule kanisumbua tu yule mzee mdogo wangu. Na wala hana uwezo wa kunilazimisha mimi kuweza kumpa mali. Mahakama ilishatoa.
Sasa kaka, binadamu gani unaofanya hivi?
Hebu muogope Mola wako. Watoto wanateseka, nawe huna hata chembe ya huruma. Unang'ang'ania mali ambazo wala si haki yako. Utajibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Kumbuka shemeji, hapa duniani tunapita na sote ni wasafiri, lakini tupo tunapoelekea,
Okay.
na Mwenyezi Mungu atamlipa kila mja kutokana na amali zake alizozifanya. Hii dunia tunahangaika. Mwenyezi Mungu ndiye aliyempa mume wangu mali, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamua kumtangulisha yeye mbele ya haki na kutuacha sisi hapa. Na Mungu huyo huyo ndiye aliyetugaia mirathi sisi ambao tuliobaki hapa. Unafikia tu shemeji, unakata hata maandiko ya Mwenyezi Mungu, hutaki sheria za Mungu shemeji, kwa ajili ya tamaa ya mali. Leo kesho unaweza ukafa shemeji, huondoki na chochote, mali zote utaziacha na utaondoka kama ulivyokuja. Mimi sina uwezo wa kukufanya wewe chochote, na mimi sina uwezo wa kukuhukumu wewe, lakini Mwenyezi Mungu aliyeumba na ndiye atakayehukumu.
Ni ngonjera tu za mkosaji. Huo nikataa. Baba, una basi mfano. Okay. Shemeji.
Naam, Mheshimiwa Kadhi, mimi naitwa Miraji Abdallah, ni mwandishi wa habari. Kuna habari zilizopo mjini sasa hivi kwamba kadhi umetoa hukumu ya mirathi na hukumu ile imeshindwa kutekelezeka. Je, ukiwa kama kadhi, labda una yapi ya kuongea?
Kwa kweli namna tulihisi tu kwamba huenda ingeweza kutokea hali kama hii au huenda isitokee, lakini ndio imetokea, kwa sababu mahakama yenyewe ilikuwa ni kama baraza tu la usuluhishi la kawaida ambalo maamuzi yake mtu anaweza kuupinga na wala hakuna hatua yoyote ambayo inaweza ikamchukulia, kwa sababu hakuna nguvu yoyote iliyopo kwa hakimu. Akishatoa yale maamuzi yake, yule mtu anabakia na hiari. Na duniani hakuna mahakama ya aina hiyo ambayo hakimu akishatoa maamuzi ikawa yule mtu ana hiari ya kufuata au kutokufuata.
Unaposema labda mpewe nguvu ya dola, na wakati hii mahakama ya kadhi inawahusu kikundi fulani, unapozungumzia labda mahakama za ardhi, ni mahakama ambazo zinatumika kwa jamii nzima ya Watanzania, lakini unapoizungumzia mahakama ya kadhi unakuwa unazungumzia kikundi fulani, labda itikadi fulani, labda dini fulani. Ndio maana labda serikali haikutoa zile nguvu za dola kuipa hii mahakama ya kadhi.
Vizuri. Kuhusu nguvu ya dola, labda watu wameelewa vibaya. Haina maana kwamba eti kadhi apewe jeshi, mabomu, askari, mabodigadi na haikuwa na maana hiyo. Yaani ni nguvu ya dola kwa maana ya nguvu ya kisheria, kwamba yule kadhi anapotoa maamuzi katika zile kesi zinazoendeshwa pale mahakamani, basi iwe kama vile anapotoa hakimu mwingine maamuzi. Akitoa hakimu maamuzi, kwa kawaida yule mtu hana hiari, inabidi lazima afate vile maamuzi yalivyotolewa, na kuyapinga yale maamuzi ni kosa jingine. Vinginevyo akakate rufaa kwenye mahakama ya juu kama vile taratibu za sheria zilizopo. Kwa hiyo kadhi angekuwa na nguvu ya dola kama ilivyo mahakama zingine zote, ina maana maamuzi yaliyotolewa haya ya juzi haya yasingekuwa na mgogoro. Ina maana yule bwana moja kwa moja angetii na kutekeleza yale maamuzi. Na kitendo alichokifanya pale, kilichofuatia pale ni kukamatwa na askari na kufunguliwa kesi ya kudharau mahakama.
Labda wewe una ushauri gani kwa serikali kutokana na hii mahakama ya kadhi mliopewa?
Mimi napenda kuwajulisha kwamba mahakama ambayo tulikuwa tunaitaka tukiiomba kwa nguvu zote sio hii tuliyoipata. Hii mahakama tuliyoipata hii tayari tulikuwa nayo siku nyingi, kwa sababu misikitini humu yako mabaraza ya usuluhishi. Mtu anatokea akagombana na mkewe kuhusu mambo ya mirathi, talaka, ndoa, wanakuja misikitini, tunakaa tunawasuluhisha na tunawaambia leo hili hapana, usifanye hivi, fanya hivi. Lakini wale kwa kuwa ni baraza tu la usuluhishi tu la kimsikiti, inakuwa yule mtu ana hiari ima afate au asifate. Akifata ndo tunavyotaka, lakini asipofata tunakuwa hatuna mamlaka ya kumfanya lolote. Lakini sasa ilikuwa hapa kwenye mahakama ya kadhi sasa iwe tofauti na yale mabaraza, iwe kwamba hapa sheria imeshapitishwa kwamba maamuzi yatakayotolewa na kadhi basi ndio yafuatwe hayo hayo kama yanavyotolewa kwenye mahakama zingine. Kwa hiyo anapoacha mtu kufuata yale maamuzi ya kadhi inakuwa ni kinyume cha sheria na inakuwa ni kosa jingine la kutotii maamuzi sahihi ya hakimu wa mahakama ya kadhi. Kwa hiyo hii mahakama tuliyoitaka sio hii.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoshuhudia, Mheshimiwa Kadhi ametoa hukumu mbalimbali, lakini hukumu zimeshindwa kutekelezeka. Lakini katika ile mahakama ambayo watu waliipokea kwa shangwe, kwa furaha, lakini kumbe sivyo vile ambavyo walitegemea. Nikiripoti kutoka katika nyumbani kwa kadhi, mimi ni mtangazaji wako Miraji Abdallah, mpaka kipindi kingine tena.
يا رب احنا طمعانين في رحمتك، عايشين يا رب في حولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي، بس الشيطان خلانا ننسى سكتك.
يا رب نجينا من النار والعذاب، واسترنا يا ستر في يوم عرض الحساب، واحميني بيك على الصراط المستقيم، واجعل يمنا تروح يا ربي للكتاب. ملناش يا ربي غيرك انت في الوجود، وعلى المعاصي والذنوب خايفين نموت، رافعين ايدينا لك وطالبين السماح، ده الكل زايل وانت حي لا يموت. يا رب إحنا طمعانين في رحمتك، عايشين يا رب في حولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي، بس الشيطان خلانا ننسى سكتك. يا رب نجينا من النار والعذاب، واسترنا يا ستر في يوم عرض الحساب، واحميني بيك على الصراط المستقيم، واجعل يمنا تروح يا ربي للكتاب. ملناش يا ربي غيرك انت في الوجود، وعلى المعاصي والذنوب خايفين نموت، رافعين ايدينا لك وطالبين السماح، ده الكل زايل وانت حي لا يموت.